Fuse Masterclass. Yoteki DJ Smart 255, tunaendelea na masterclass yetu ya WhatsApp. Sasa leo nataka tuelekezane njia sahihi ya kutuma location na aina sahihi kwa ajili ya matumizi sahihi ya location. Ya kwanza, unachotakiwa kujua kuna kitu kinaitwa accuracy. So njia sahihi ya kumtumia mtu location. So let's say mimi namtumia mwanangu location. Ukiingia hapa, unakuja kwenye location, then itakuonesha, unaona hapa share live location and send your current location. Hizi ni location ambazo watu wanakosea jinsi ya matumizi. Kama unamtumia mtu location kwa ajili ya kurequest, then usimtumie live location. Live location haifai kwa ajili ya matumizi ya mtu kurequest. Any platform kwa ajili ya usafiri, live location haifai, ila ina matumizi yake mengine ambayo tutaongelea. Sasa ukija kwenye send your current location, ukiangalia hapa kuna kitu cha muhimu sana ambacho kinaitwa accuracy. Accuracy 1200 meters. Nikimtumia mtu kwa hii hapa, ina maana nitampoteza kwa sababu haiko accurate exactly nilipo. So hakikisha accuracy yako imepungua up to 10 meters. Huwa kadri muda unavyoenda inazidi kupungua, inazidi kupungua, inazidi kupungua. Kwa hiyo hakikisha unasubiri, au kama sehemu ambayo upo unaona accuracy yake haiko vizuri, unaweza ukatoka nje au ukazunguka mpaka ukapata accuracy ambayo iko vizuri, alafu ndo ukamtumia mtu. Otherwise ujue unampoteza maboya. Yaani inaweza ikampeleka hata mtaa wa 6, kwa sababu hapa inaonyesha 1200 meters ni kilomita 1.2. Imagine namtumia mtu location alafu inampeleka umbali wa kilomita 1.2 kutokea hapa. So that's very important. Ila sasa inakuja kwenye live location. Live location inafaa, let's say mnaenda zenu Kariakoo, alafu kila mtu anahitaji kununua vitu vyake tofauti. So unachoweza kufanya ni kwamba ili mjue kila mtu yuko wapi, unamtumia live location muda wowote anajua kwamba mimi nikimaliza, nikiamua kwenda kwa mtu fulani namuona yuko wapi, au yuko mjini nahitaji kumtrack. Oh, unamwelekeza mtu anakuja kwako, ila unahitaji kujua kumuona njia ameingia wapi. Ukimtumia live location unaweza kumtrack hata anapokosea kaingia mtaa wa nyuma au kaingia njia ambayo sio, unamuona, naambia hapo umekosea, rudi nyuma, fata mtaa mwingine. So that's very important katika location, ujue kwamba matumizi ya live location pamoja na location. Unaona hapa imezidi kushuka mpaka 100 meters. Fuse WhatsApp Masterclass. Naomba ujaribu, alafu tukutane kwenye comment section. Yoteki DJ Smart 255 hapa hapa SNS.